Tuambie umuhimu wa kushiriki masuala kama haya, donation za michango ya kijamii, maana hapa wanataka lengo lao ni kujenga wodi. Tuambie umuhimu wa kushiriki ishu kama hizi ambazo zinasababisha jamii kwa namna moja au nyingine inasonga mbele.
Kwanza sisi kama halmashauri ya wilaya ya Mbulu tunawapongeza sana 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 Haydom Lutheran Hospital kwa sababu ni wadau wetu wakubwa. Hospitali ya Kilutheri ya Haydom inaendeshwa kwa ubia kwa maana ya PPP na serikali. Tunao watumishi ambao wako Haydom Hospital, ni watumishi wa serikali, ni watumishi wa halmashauri. Kwa hiyo tunajua umuhimu na tunajua changamoto iliyopo hasa katika wodi ya watoto wachanga. Kwa hiyo kwa initiative hii au kwa swala hili la kuchangia wodi ya watoto wachanga, sisi tunaona ni initiative kubwa sana ya ambayo inastahili sana kuungwa mkono. Na kama tunavyofahamu ni kwamba katika nchi zinazoendelea ikiwepo Tanzania mojawapo, watoto wachanga wanapotea sana, na serikali imeweka msisitizo mkubwa sana kuhakikisha kwamba inaokoa na inapunguza vifo vya watoto wachanga. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba mchango huu wa kuhakikisha kwamba wodi ya watoto wachanga inajengwa itasaidia kwa kiwango kikubwa sana kuokoa maisha ya watoto wachanga. Na sisi kama halmashauri tunaunga mkono jitihada zote zinazofanywa na hospitali ya Haydom, na kwa sababu ni hospitali yetu ya rufaa ambayo watumishi wa Tanzania wenzetu wanaishi katika halmashauri yetu. Haitaanguka. Sasa hapo sisi tunafanyaje?
Endelea tu.
Wananchi wengi katika halmashauri ya wilaya ya Mbulu wanahudumiwa katika hospitali hii, na kwa hiyo kwetu kujengwa kwa wodi ya watoto wachanga ni muhimu sana katika kuhakikisha kwamba kama serikali, kama nchi tunapunguza vifo vya watoto wachanga. Kumbuka ni moja kati ya malengo 17 ya maendeleo. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba huu ni mchango mkubwa na vitu kama hivi ni vikubwa. Na mimi nimeshiriki na hii ndio yangu. Na sio bwana.
Mapita ngapi umeshiriki mzee?
Sasa hii tunaenda wapi?
Hii ilikuwa ni la kizushi hilo.
Ameniambia ameshinda.